Na siku ya leo tupo na paper ya history ambayo inatoka katika wilaya ya Kigoma. Huu ni mtihani wa moko ambao umefanyika mwaka 2025 mwezi Mei, na hii ni paper ya form 4 ambapo tunaenda kujadili swali moja tu ambalo swali lenyewe ni la sita sita kitoto cha kwanza. Swali letu linasema, how did man obtain food during the Stone Age? Kwa namna gani mwanadamu alipata chakula katika zama au katika kipindi cha zama za mawe? Kwa namna gani mwanadamu au kivipi mwanadamu alikuwa anapata chakula katika kipindi cha zama za mawe? 3 point. Swali letu linataka utoe hoja tatu au pointi tatu, na maksi ya swali hili ilikuwa ni maksi tatu tu. Kwa hiyo mwanafunzi alitakiwa aandike kwa ufupi mno, aandike pointi tatu tu. Kwa hiyo unapozungumzia zama za mawe, what is a stone age? Unapozungumza zama za mawe unazungumzia kitu gani? Tunapozungumza zama za mawe tunasema is a period whereby man use and making stone tools by using stone. Is a period whereby man started to making tools by using stone, kwamba ni kile kipindi ambacho mwanadamu alikuwa anaanza kutengeneza zana mbalimbali, vifaa mbalimbali vya kuweza kufanyia kazi. Kwa mfano, alikuwa anatengeneza visu kwa kutumia zana za mawe, kwa kutumia mawe, kwamba kipindi cha Stone Age mwanadamu kwa kiasi kikubwa silaha zake zote alikuwa anazibuni na kuzitengeneza kwa kutumia mawe. Kwa hiyo katika zama za mawe mwanadamu alikuwa anapata chakula kwa kutumia njia zipi? Bila ya kupoteza muda, twende tukaangalie jinsi gani mwanadamu alivyokuwa akipata chakula katika kipindi hichi cha zama za mawe, yani Stone Age. Hoja ya kwanza tunasema hunting, maana yake ni uwindaji. Kwa hiyo kipindi cha zama za mawe mwanadamu alikuwa amejikita katika kuwinda wanyama mbalimbali, hususan tembo, huyo anamwita swala na wanyama wengineo ambao wanaishi maporini. Kwa hiyo baada ya kuwawinda wanyama wale, mwanadamu alikuwa anawatumia kama raw food, kama chakula ambacho alichokuwa akikitumia kwa kipindi hicho cha zama za mawe, kwamba mwanadamu alikuwa anawinda wanyama mbalimbali kama vile twiga, tembo, swala na ndege wa aina mbalimbali kama kanga. Hawa wote alipowawinda alikuwa akiwatumia kama chakula kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya chakula na kuendesha siku mbele. Twende tukaangalie hoja ya pili. Hoja ya pili tunasema gathering, kukusanya. Pointi hizi mbili ukiziunganisha, hunting and gathering, kuwinda na kukusanya.
Lakini sisi tumezitenganisha. Hunting inajitegemea kwamba ni uwindaji, lakini gathering ni ukusanyaji. Na katika ukusanyaji, kipindi cha zama za mawe, mwanadamu alikuwa anaranda maporini, alikuwa anapita sehemu mbalimbali. Lengo lake kuu ni kuweza kukusanya matunda, mizizi pamoja na mizinga ya asali au migema ya asali ambayo alikuwa akikusanya na kuweza kuitumia kama chakula chake muhimu katika kipindi cha zama za mawe. Kwa mantiki hiyo, unapozungumzia gathering, maana yake ni ile hali ya kuweza kukushana mazao mbalimbali, mizizi mbalimbali pamoja na migema ya asali kwa lengo la kuitumia kama ni chakula cha ziada kwa mwanadamu katika kipindi cha zama za mawe, yani stone age. Na tumalizie na hoja ya mwisho ambayo inasema fishing, uvuvi. Tukisema fishing tunamaanisha uvuvi. Kwa hiyo katika kipindi cha zama za mawe mwanadamu aliendelea katika shughuli za uvuvi, ambapo alikuwa akifanya shughuli za uvuvi katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yana vyanzo vya maji. Kwa mfano maeneo ya baharini, maeneo ya maziwani, maeneo ya mitoni, maeneo ya vidimbwi na maeneo ambayo yalikuwa yanakusanyika maji. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anavua kwa lengo la kupata samaki wa aina mbalimbali. Haijalishi samaki hao ni samaki wa maji baridi au wa maji chumvi. Kwa hiyo samaki wale walikuwa wanatumika kwa mwanadamu kama ni chanzo cha chakula ili kuweza kukidhi katika maisha yao ya kila siku, kukidhi katika mahitaji ya maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo litakapokuja swali ukiambiwa how did man obtain food during the stone age, kwa namna gani mwanadamu alipata chakula kupitia zama za mawe, utamwambia tu kwamba ni alifanya hunting, yani aliwinda wanyama mbalimbali, kwa mfano twiga, swala, tembo, na wanyama hao aliwatumia kama ni nini? Kama ni chakula. Na hoja ya pili utamwambia gathering, alikusanya. Alikusanya nini? Alikusanya matunda mbalimbali, alikusanya mizizi mbalimbali na alikusanya mizinga ya asali. Vitu hivi vyote alivitumia kama ni sehemu ya chakula katika maisha yake. Na hoja ya tatu utamwambia fishing, vile vile alifanya uvuvi katika vyanzo mbalimbali vya maji. Kwa mfano alifanya uvuvi katika maziwa makuu, katika mito, katika vidimbwi vya maji pamoja na katika bahari. Kwa hiyo mwanadamu alipovua samaki wale akawafanya kama ni sehemu ya chakula katika maisha yake. Kwa mfano alivua samaki kama kambare, sato na samaki wengine ambao wanapatikana katika bahari. Kwa hiyo ikawa ndiyo chanzo kikuu cha kuweza kujipatia chakula chake cha kila siku na kuweza kumfanya mwanadamu huyo kuwa na nguvu imara, kuwa na afya imara. Kwa hiyo swali linaweza likaja katika namna kama hii, au likaja ukaambiwa explain three ways which used by man during stone age to obtain food. Elezea njia tatu ambazo zilitumiwa na mwanadamu Wakati wa zama za mawe ili kuweza kujipatia chakula. Ways, method ni kitu kimoja. Akisema method used by man to obtain food during stone age, utamwekea pointi zako hizo hizo, yani hunting, gathering pamoja na fishing. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kijacho. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, naomba usubscribe ili kuweza kupata video zetu mbalimbali pale mara tutakapozipaisha katika channel hii ya Teacher Ninnja. Mkono kwa mkono tufute division zero darasani au mashuleni. Hand in hand to delete division zero in our schools. Mkono kwa mkono ili tuweze kufuta division zero katika mashule yetu na kuboresha matokeo yawe mazuri. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika ulimwengu wa wadau wa elimu ili kuweza kufikia hadhira iliyo kubwa katika jamii zetu na kuweza kulifikisha lengo la kuweza kuelimishana na kuondoa division zero katika mashule yetu mbalimbali. Asante sana.